Wakaazi wa mtaa wa Lurambi, wadi ya Mahiakalo, kaunti ya Kakamega ya Kati, wamepigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa mwanamke mmoja raia wa nchi jirani ya Uganda akiwa ameaga dunia katika chumba cha kukodi. Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa.
Kulingana na mwenye nyumba ni kuwa alikodi mwanamume mmoja ambaye hakujitambulisha kwake masaa ya jioni, na ilipofika asubuhi akashangaa kupata huyo mwanamume hayupo, bali nyumba imebaki na maiti ya mtu mwanamke.
Jana kitu kama saa 2 usiku kuna kijana mwenye ambaye alikuja kuulizia nyumba, kijana mfupi hivi, na vile alikuja kuulizia nyumba, mimi nikamwambia room iko. Akaenda, vile alirudi na pesa 2500 akanipatia, mimi nikakuja nikamfungulia nyumba na sikuona huyo msichana. Mimi mtu mwenye nilimpangishia nyumba alikuwa kijana na suruali ya short. Sasa saizi mchana hivi ndio nikaona vijana kama watano wamekuja hapa wakasema wametumwa kutoka huko Uganda. Kijana mwenye nilimpangishia nyumba ameenda mpaka Uganda na amejua huko. Sasa mamake msichana ndio mwenye amefanya nini, ameambia hao vijana wakuja waangalie msichana wake yuko safe.
Habari ambazo hazijathibitishwa ni kuwa huenda jamaa huyo alimuua mwanamke huyo na kutorokea nchi jirani ya Uganda, ambako pia inasemekana kuwa amejitia kitanzi.
Upande wa pesa, na nikamwambia umepeana kitambulisho? Akasema hapana. Tumekuwa tu haraka. Ndio nikamwambia sasa asubuhi nitakuja kuchukua kitambulisho yako, maana huyu msichana na yule kijana ni majirani huko nyumbani na walikuwa marafiki kutoka huko nyumbani. Sasa wamepikiwa simu kutoka huko nyumbani, kijana amekufa. Sasa wakuja waone kama wa confirm kama huyu msichana wao yuko safe. Msichana sisi kwanza hatukuona huyu msichana, tumemuona sasa saa hii.
Tumerendisha mwanaume.
Kijana ndio alikuja nyumba, hakukuja na mwanamke.
Hata hivyo, wananchi haswa wenye nyumba wameonywa dhidi ya kupumba kwa watu ambao hawana habari juu yao.
Huwa tunawatangazia kwa baraza, kwa ofisi ya kwamba ukiwa na nyumba za kupangisha lazima uchukue orodha ya mtu ambaye anataka kuishi hapo. Wale ambao tunaishi nao si watu wazuri. Ujue kwamba huyu mtu ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi, chifu ya mahali penye ametoka chifu ni nani na anafanya kazi gani. Ndio.
Polisi wamechukua mwili wa mwenda zake na kupeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali kuu ya Kakamega, huku uchunguzi ukianzishwa. Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.